Haina haja tujae kanisani.
We don't need to be filled in church.
Tumejaa Uganda, tumejaa Tanzania, tumejaa Kongo, tumejaa Kenya, na tukose kwenda kwa ufalme wa Mungu.
We are in here in Uganda. We are filled in Tanzania. We are healed in Congo. We are filled in Kenya. And then we don't go to heaven.
Ni heri wawili lakini wanaenda mbinguni, maana wamejaa njaa na kiu ya haki.
It's better to, but they are going to heaven because they have the hunger of righteousness.
Uwe mmoja wao.
Be one of them.
Atutakasaye ni Bwana Yesu.
One who cleanses us is the Lord Jesus.
Bora uwe na njaa.
Provided you have the hunger.
Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Blessed are those who have hunger.
Hata uko Ulaya, hata uko Amerika, hata uko Dubai, huko uliko huko, mradi ukiwa na njaa, una tamaa zimekulemea, una nguvu ya ulevi imekulemea, nawe umekubali.
Wherever you are, or in America, or you're in Dubai, wherever you are, provided you have the hunger, you have all the lusts, you have strength of wine bibbering, and you have accepted, and say, I have no preacher here.
Usiseme hapa nilipo sina mhubiri. Mwana mpotevu uokovu ulimfikia tangu yuko mbali.
The prodigal son had the salvation.
Tutaomba na wewe mchana wa leo, na huko mbali uliko, Yesu atakusamehe, atakutakasa.
We are going to pray with you this afternoon. And wherever you are so far away, Jesus Christ will forgive and cleanse you.
Bora umekubali kutenda haki.
Provided you have accepted to do right.
Uwezo huko Amerika utakufikia, uwezo huko Canada utakufikia, na Mungu atakuponya nguvu za dhambi, zile za ulevi, zile za ukahaba, ile tamaa ya zinaa ambayo shetani amekufanya mtumwa.
The ability is in America. And in Canada it will get upon you. And the Lord will heal you from the strength of sin. That brings wine bibbering and harlots and the lust of adultery that the devil has made you a slave.
Bwana atakuponya.
The Lord will heal you.
Utafute kuolewa kwa haki, utafute kutulia nyumbani mwako na mkeo.
Seek to be married legally and become in your home with your wife who has the hunger.
Ni nani mwenye njaa? Anasema heri mwenye njaa.
And he say, blessed are those who are hungry.
Je, uko wapi dunia hii?
Where are you in this world?
Haina haja tuhubiriane,
We don't have to preach to one another.
na wewe ulio humo ndani huendi mbinguni.
And you are here and you don't go to heaven.
Atutakasaye ni Bwana Yesu.
The one who cleanses us is the Lord Jesus.
Damu yake inaosha dhambi yote.
His blood covers everything.
Kijana, utaishi kwa vichakani mpaka lini?
For how long are you going to stay in the bush as a young man?
Msichana, useme ni basi, ni basi kulazwa kwa magesti, ni basi.
And the lady say, it's enough. It's enough for me going to the guest houses.
Yesu niokoe, Yesu nitakase.
Jesus save me. Jesus cleanse me.
Umeudhi wazazi, imetosha.
You have really done a lot.
Hata kama mzima mifupa yako, viungo vyako, muradi unatenda dhambi, dhiki iko njiani inakuja.
Even though you are well in your body, provided you are doing bad, tribulations are on the way.
Kimbia hukumu, usiseme nguvu hizi zimenishinda, nitaokolewa na nani?
Run away from the judgment. Don't say, who will save me from all this sin?
Yesu anakungoja, ni wewe utake.
Jesus is waiting for you. It's for you to want.
Tufunge macho na kila mmoja aweke mkono pamoja.
Let's close our eyes. And everyone to put your hands together.
Weke mkono pamoja.
Put your hands together.
Wewe ambaye umekubali moyoni mwako, umekubali mimi ni basi, ile nguvu ya dhambi umekubali Yesu akutakase nayo.
Who has accepted? In your heart, you have accepted that it's enough. That the strength of sin, the Lord to cleanse you.
Wacha kutafuta kupona magonjwa tu, tafuta kutakasika na dhambi.
Don't seek to be healed from your sickness. Seek cleansing from sin.
Kutafuta nguvu za mwili kwa faa kidogo, kutafuta nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua unafaa mambo yote.
Seeking the strength of the body seeks little, but godliness is enough.
Roho wa Mungu akirudi ndani mwako, yule aliye usalama wa mwanadamu, Roho wa Kristo akirudi ndani mwako, maana umetakasika na dhambi, mwili utakuwa mzima, mwili utakuwa mzima, maana roho ndiyo itiayo uzima.
The Spirit of God in you, one who is safe of the human being. The Spirit of God in you, because you have been cleansed with sin, then the body will be well. Then the body will be okay. Because it's the Spirit that brings wellness.
Mwili haufai kitu, na uzima wa roho ni neno la Mungu.
The body profiteth nothing. And the spirit of the soul is the word of God.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, katika Mwokozi wetu Yesu Kristo. Umeokoa ndugu hawa walio hapa, walio nje, kote duniani, ambao wamesikiza neno hili Bwana, na wamekubali moyoni mwao. Bwana, katakase watu wako, ukawaponye, ukawaokoe, ukawasamehe kila maovu wanayokuletea mchana wa leo. Wamekubali kukurudia wewe Bwana, mjalie kila mmoja kiu na njaa ya haki, ukawaponye, ukawaokoe na uwatakase kwa imani ya kila mmoja Bwana. Yule ambaye amekubali kuondokea dhambi, uwezo uko kwako Bwana Yesu wa kumpa mwanadamu aweze kumshinda shetani, kiu ya ulevi, kiu ya zinaa, kiu ya uongo, uwezaye kumwokoa mwanadamu ni wewe. Chuki, uchungu, dharau, uwezaye kuokoa mwanadamu ni wewe. Popote pale yule ndugu alipo na amekubali moyoni mwake, anakujia mchana wa leo. Samehe kila mmoja Bwana, jinsi anavyokujia mchana wa leo. Bwana, kutana na maisha ya kila mmoja. Hebu kabla hatujaomba, kila mmoja kwa kinywa chake, popote pale ulipo, mwambie Bwana Yesu, naja mbele zako,
Before we pray, everyone with your mouth, wherever you are, tell the Lord Jesus, I come before you.
Kiri mbele za Mungu nguvu ile ambayo wataka kutakase nayo ya dhambi ambayo shetani amekufanya mtumwa nao.
Confess before God that strength that you want to cleanse me, and the sin that the Lord, it's bitterness in your home, it's despise, fight with your husband.
Ni uchungu nyumbani mwako, ni dharau, ni vita na mumeo, hata mume halali wamuhangaisha na maneno mengi.
Even your husband doesn't sleep because you speak a lot.
Ungebarikiwa kitambo, lakini huna kutulia.
You could have been blessed a long time ago, but you're not calm.
Umama wa kuhangaisha mume, umume wa kuhangaisha mke, umwana hulali nyumbani kila siku, una utumwa wa kwa magesti, wa ulevi, wa wizi, hata tangu nyumbani mwenu unamaliza vyombo vya mama kuviuza,
You are one who makes your wife here and there. You are a woman who never sleeps at your home. You go to the guest houses, to the wine bibbery, to theft, and since you're home place, you sell your utensils for your mother, and you want to be,
na umetaka upumzike. Mwambie Bwana, naja mbele zako, mimi mwizi, mimi muongo, mimi mwenye chuki, uniondolee, uniponye, tena unipe kiu na njaa ya haki.
say, the Lord, I come before you as a thief and a liar, and take away and heal me, and give me the thirst of righteousness.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake muombe Mungu.
Let everyone pray.
Kila mmoja popote ulipo duniani tumuombe Mungu. Muombe Mungu akuokoe. Tena umwambie nipe kiu na njaa ya haki Bwana. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Baba, wewe ni Bwana Mungu uokoaye. Baba, shuka ukasamehe kila mmoja anayekujia, kila mmoja kwa kinywa chake anavyokujia Bwana, muokoe na nguvu ile ya dhambi ambayo shetani ametia maishani mwake. Mjalie Baba kuzingatia utakatifu Baba, na ukamponye kila nguvu ya dhambi iliyo ndani mwake, maana awezaye kumtakasa mwanadamu ni wewe Bwana Yesu. Ukamponye kila mmoja Bwana, kila nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu, kila nguvu ya dhambi ndani ya mwili ule, ndugu yule aliye diaspora kote duniani, ni kiu ya ulevi ya laana. Bwana samehe, ukaponya watu wako kwa jina la Yesu. Maana wewe uliahidi Bwana Yesu kujitakasia watu wawe miliki yako, wenye juhudi katika mema. Kwa jina la Yesu takasika pepo wa tamaa za ulevi, za chuki, za uongo, uongo wa laana, chuki za laana, tamaa za laana, vita vya nyumbani vya laana, mipango ya nje ya laana, pepo wa utumwa wa kila aina, kwa jina la Yesu utoke ndani ya watu wa Mungu, waumbike kiu na njaa ya haki, waumbike kiu na njaa ya haki, waumbike kiu na njaa ya haki. Samehe watu wako Bwana Yesu, kila aliye nje kote duniani, ukamponya nguvu za dhambi. Yesu Kristo Bwana wetu, uingie ndani yake, uwe wewe kinga, umulinde na nguvu za shetani. Ukasamehe watu wako Bwana wanavyokujia, uwaombie kiu na njaa ya haki, uwaombie juhudi katika mema, uwasamehe maovu yao, wawe wenye juhudi katika mema, wawe njaa na kiu ya haki, kwa jina lako takatifu Bwana Yesu. Ni asante Baba, nakushukuru kusamehe na kuponya kila mmoja, kuwapa juhudi katika mema na kiu na njaa ya haki, kuponya kila kiu ya ulevi na anasa. Naamini Bwana Yesu uliahidi Bwana kujitakasia watu wawe miliki takatifu, kuwapa kuchoka na dunia na kuwapa kiu na njaa ya haki. Sante Bwana Yesu kutimiza. Hebu hivyo tumefunga macho, weka mikono yako pamoja popote pale ulipo duniani, kila udhaifu na kila dhiki ililetwa na dhambi, na muradi umekiri mbele za Bwana Yesu
Put your hands together. Wherever you are in the whole world, every trouble and tribulation that has been brought by sin, provided you have confessed before the Lord Jesus,
na umekusudia kumrudia Mungu, kutafuta haki na amani.
and you are determined to return to God, to seek righteousness and peace.
Kiu na njaa imeumbika ndani mwako,
Hunger and thirst has been created in you.
utapona
You'll be healed.
kila dhiki iliyo mwilini mwako
Every tribulation that's before you,
ililetwa na dhambi, na umesamehewa
that has been brought by sin, you have been forgiven.
na umekubali kutoka huko.
And you have accepted to get out from that.
Tufunge macho hivyo, weka mikono pamoja.
Let's close our eyes and put your hands together.
Ni uzazi, Ni ndoa isiyo na amani.
It's a marriage that has no peace.
Umekubali leo nitakuwa mtiifu kwa mume wangu, uchungu ni basi.
You have accepted that you'll be submissive. All the bitterness, it's over.
Uzazi unakuja kwa amani, si vita.
And conceiving comes with peace, not fight.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, katika jina la Yesu. Angalia ndugu huyu aliye hapa na aliye nje duniani. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu. Tazama watu wako wamekubali, kinga zao zimekufa kwa sababu ya dhambi, chuki, dharau kwa wazazi, manunguniko, uchungu, zinaa na kila uchafu, na wameumbika njaa ya kuishi kitakatifu, na kwa vinywa vyao wamekubali, wamekiri maovu yao. Bwana, wamesamehe walio hapa, walio nje. Uwezo wako umeushusha wa kuwatakasa. Watimizie uzima miilini mwao Baba, watimizie nguvu za mwilini. Ni kazi wanazozihitaji, ni mitaji ya biashara wanayohitaji, ni amani mijini mwao, ni uzima milini mwao. Kila udhaifu Bwana wachukulie, kila haja ya moyo Bwana watimizie, kwa jina la Yesu. Kwa imani yako pokea kwa jina la Yesu haja ya moyo wako, popote pale ulipo duniani. Muradi umekubali moyoni, hakika mimi ni mwenye dhambi, Yesu nisamehe, uniokoe. Bwana amesikia kilio chako. Kwa imani yako, kwa imani yako, kwa jina la Yesu pokea uzima wako pale viunoni pale, katika mishipa, katika tumbo lako. Haijalishi jina gani wanadamu walipewa, kwa jina la Yesu, pepo wa kila udhaifu ndani ya mili hii, dada yule, ndugu yule aliye hapa, aliye nje duniani, ndani ya tumbo lile, ni vidonda, ni kansa, ni sukari, whatever the name, whatever the name, hizo zote ni kazi za shetani, na Yesu ulidhihirishwa uziharibu shetani na kila udhaifu ndani ya mili ya watu wa Mungu. Wamekubali kumrudia Mungu, wamekubali kumtafuta Mungu wao kama mwana mpotevu alivyorudia Mungu. Ufahamu uliwajia na ufahamu umewajia hawa kutafuta utakaso, si nguvu za mwilini peke yake. Utii na utoke katika miili hii na yote ulimwenguni. Ni ndoa zisizo za amani zipate amani, ni uzazi kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Shetani na kila udhaifu tumboni pale, miguuni pale, majeraha ya vidonda vya sukari, damu ni mule, viini vya ukimwi, damu ni mule, haijalishi jina gani. Wala ndugu, usiwaze sikutajwa ugonjwa wangu. Hilo jina uliloambiwa na wataalamu halikutoka kwa Mungu. Zote hizo zinaitwa kazi za shetani. Kila kazi ya shetani katika mili ya watu wa Mungu ambao wameitikia neno hili, utii na utoke kwa jina la Yesu. Shetani, kwa jina la Yesu, toka katika mili hii, toka kwa jina la Yesu. Popote pale palipo na mwenye ameamini, utumwa wa zinaa, utumwa wa ulevi, utumwa wa wizi, watu wa Mungu wawe huru. Waliitwa wawe watakatifu, waumbike juhudi la kutafuta utakaso. Sante Bwana kutenda, kutimiza, kusamehe, kuponya, kutakasa. Tunyoshe mikono yetu, kila mmoja amwambie Bwana asante kwa msamaha na uponyaji.
Let everyone tell the Lord thank you for forgiveness and healing.
Asante Bwana kwa msamaha na uponyaji. Asante Bwana kwa msamaha na uponyaji. Asante Bwana kwa msamaha na uponyaji. Usiseme mbona hakutaja ugonjwa wangu. Hiyo ni kazi ya shetani, na Yesu alidhihirishwa akaharibu, na shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Uzima umepata, ni kazi umepata, ni uzazi umepata, mradi umekubali kumrudia Mungu. Kiu na njaa ya haki umbike ndani mwako. Bwana Mungu wa Nashukuru kutimiza. Sante kuwapa watu wako nguvu za mwili na za rohoni. Uwaumbie kiu na njaa ya haki, juhudi katika mema liumbike ndani ya kila mmoja. Sante Bwana kuwatimizia haja za mioyo yao, walio hapa, walio nje. Kila kiu ya uovu umeiondoa kwa jina la Yesu, na kiu ya njaa ya haki umeumba ndani ya watu wako. Sante Bwana Yesu, nakushukuru kwa usalama, kwa mambo ya duniani na mbinguni mchana wa leo. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ukiona una nguvu zimekuandama, kutaka umetaka lakini huwezi, ndio tumepewa wawili mkipatana duniani.
If you have some strength following you up, you really want but you are unable. That's why you're told when two come together.
Ndio unaona wahubiri wanashinda humu.
That's why you see preachers are all here.
Lile ambalo umeomba Mungu, kiu ya dhambi ambayo shetani ametenda mwako na umeomba Mungu hujapata,
Whatever you pray to God, the thirst that you have not got, then he says, come, we reason together.
anasema njoo tusemezane. Haleluya.
Hallelujah.
Wawili mkipatana duniani mkiungameni dhambi zenu ninyi kwa nini nakuombea.
When you confess to one another and pray for each other.
Kusoma Zaburi 103 mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako, tena akuponye magonjwa yako.
When you read Psalms 113, verse 3, it says, to forgive your sin, to forgive your iniquities and heal, to forgive your iniquities and heal all your sicknesses.
Akusamee maovu yako, tena akuponye magonjwa yako. Wanadamu wanatafuta kuponya magonjwa, hawatafuti kusamehewa maovu yao.
So many want to get healing, but they don't want to be forgiven of their sin.
Zaburi 103 mstari wa 3, kwanza akusamee maovu yako, tena akuponye magonjwa yako.
Psalms 103, verse 3. To forgive you your evil ways and to heal all your sickness.
Basi ndio kazi iliyomleta Bwana Yesu,
That's what brought the Lord Jesus, for you to have thirst and hunger for righteousness.
uwe na kiu na njaa hii.